Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la nane ambalo la kutupeleka peponi ni mwanadamu anapoona kitu njiani chenye madhara akiondoshe, ima chupa au jiwe au chochote ambacho utakuwa na ufahamu kitu hiki nikikiwacha, atakayekuja nyuma yangu haenda akaumia au akadhurika nacho. Ni wewe kama Muislamu uondoshe. Na unaondosha kwa lipi? Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza ametufundisha tuondoshe vyote ambavyo kwamba vyenye madhara katika njia, izilil adha an tariqil muslimina, ondosha udhia katika njia za Uislamu. Pili ni kwamba unapoondosha faida yake wewe unakwenda peponi. Kwa hadithi iliyo katika Sahih Muslim iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi an-nas, nimemwona mtu anatembea peponi, anageuka geuka peponi. Sababu ya kwamba yeye kuingia peponi ni kwa sababu ya mti aliukata, min dhahri tariq, kwenye njia, katikati ya njia, mti ule kana tuudhi nnas, ulikuwa unawaudhi watu. Sasa kukata kwake ule mti katika njia, au kuondosha kwako kile kijiwe katika njia, au kuondosha chupa katika njia, au kuondosha lolote ambalo kwamba lenye kuwaudhi watu katika njia, ikawa ndiyo sababu ya yule bwana kuingia peponi. Ni maana na wewe itakuwa ni sababu yako kuingia wapi? Peponi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji na ndugu Muislamu na hata asiyokuwa Muislamu, tunapoona chochote chenye madhara kwenye njia zetu ambazo kwamba tunazozipitia, basi kuwa na hima kuondosha jambo kama lile, kwa sababu kwetu sisi Waislamu tunapoondosha faida yetu ni kwamba tutaingia peponi, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ametuamrisha tuondoshe, na hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad ametuonyesha walioingia peponi wameingia kwa sababu hiyo. Ni wasia najipa mimi na kupa wewe. Hii ni kazi tusidharau, tuifanye kama walivyoifanya wakaingia peponi, ili na sisi tuingie wapi? Peponi. Asadallahu awqatakum wa ila liqai, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.